Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza.
Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maagizo na maelekezo yake mazuri juu ya usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara utakaofanywa na mikoa ya Kusini ikiwepo Mtwara, Lindi na Ruvuma. Tumeanza msimu wa korosho. Korosho zimeanza kutoka kwenye maghala zinakuja bandarini na nimeshuhudia makontena mengi yakiwa yameandaliwa kwa ajili ya usafirishaji wa korosho hizo kutoka Mtwara kwenda nchi mbalimbali duniani. Nitoe rai kwa wasafirishaji, nitoe rai kwa wafanyabiashara, lakini nitoe rai kwa wananchi wote kuona umuhimu wa heshima hii kubwa tuliopewa na Mheshimiwa Rais ya kupata kibali cha kusafirishia korosho kwenye mkoa wa Mtwara kupitia bandari hii ya Mtwara. Na katika kutoa rai huko pia niwasisitize kwamba mkoa umejipanga kufanya kazi usiku na mchana kusaidia kila aina ya changamoto itakayopatikana ambayo inaweza kukwamisha zoezi zima la usafirishaji kupitia hapa. Lakini niwapongeze pia bandari walivyojipanga kufanya kazi usiku na mchana kuonyesha kwamba wako tayari, lakini nimeona wafanyakazi mbalimbali wa bandari wakifanya staffing usiku na mchana. Kwa hiyo nisisitize kwamba tumejipanga kuhakikisha agizo lile tunalitekeleza, lakini tunalitekeleza bila kumwathiri mtu mwingine yoyote kwa sababu maandalizi ni mazuri.
Tuko hapa kwenye gati jipya la bandari hii ambayo inahudumia mzigo wa korosho. Kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan la kuelekeza korosho yote inayolimwa mikoa ya kusini isafirishwe kwenye bandari yetu hii ya Mtwara. Bandari ya Mtwara imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana kama mnavyoona hapa, tukiendelea kuihudumia meli ya CMA CGM Kailas ikiondoka na makasha 51 kuelekea kwenye mataifa mbalimbali ambayo yameagiza mzigo huu wa korosho. Hapa baada ya meli hii kutoka ya CMA CGM Kailas, tutaingiza meli nyingine ambayo itakuwa na makasha matupu kwa ajili ya kupakia mzigo wa korosho, lakini pia tutakuwa na makasha yenye mzigo ambayo tunayapanga sasa kwenye hizi blocks ambazo mnaziona. Ukiacha zoezi hili ambalo linaendelea sasa hivi la kutoa hii meli ya CMA CGM Kailas, zoezi la staffing linaendelea kwenye upande mwingine. Zoezi la staffing linafanywa na makampuni mbalimbali ambayo yaliomba kontena na sisi tumewapangia kwa ajili ya kufaulisha mzigo wao kutoka kwenye maroli na kupakia kwenye makasha kwa ajili ya kufuata taratibu nyingine za upimaji na kupata vipimo halisi kabla ya kuyapanga kwa ajili ya usafirishaji. Nipende kuwaomba wafanyabiashara wote watumie bandari yetu ya Mtwara. Wale wenye changamoto mbalimbali basi wasite kuwasiliana na ofisi yetu, tuko tayari kusaidia muda wowote. Tunafanya kazi masaa 24 siku 7 na tunafanya kazi usiku na mchana kwenye kuhakikisha kwamba lengo la serikali la kuhakikisha kwamba uchumi katika mikoa hii ya kusini unafufuka. Karibuni sana bandari ya Mtwara, karibuni TPA siku zote.
Jamani, mume wangu, ina maana kwa unataka kuniacha mwenyewe na watoto?
Kwani mke wangu nimekwambia mimi nakupa talaka?
Hapana. Hivi unalala hivi bila kushusha chandarua unategemea nini? Ina maana mimi nisiposhusha wewe hushushi.
Kwani nikilala kwenye chandarua ndo nitaishi milele?
Sio hivyo. Kulala bila chandarua chenye dawa ni hatari. Unataka kuniacha mwenyewe na watoto? Yaani nianze kukaa eda nikiwa mbichi hivi kweli jamani?
Basi mke wangu Bimdashi, na nashukuru kwa kuweza kunikumbusha. Tushushe basi wote chandarua.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.